Ndio hivyo kusema. Hii mimi ni ya kwangu, yani ya kwangu kabisa.
Una uhakika gani kama hiyo mimba ya kwako? Una kithibitisho gani?
Ha.
Mmeandikishiana wapi kama hiyo mimba ya kwako?
We, nimetembea naye. Yaani huyu mimi nikatembea naye, hapa hadi sokoni. Akanunua nyanya tukarudi, nikatembea naye tena hadi kwa rafiki yake. Ukumbuke nilinunulia na mwindi. Ha? Alinunulia mpaka mwindi.
Kumsindikiza hiyo sokoni, kumsindikiza kwa kununua mwindi ndo kazi unapita unamsumbua. Hali kwa raha, hatembei kwa raha kwa ajili yako wewe.
Yaani nikwambie dada, katika wanaume ambao wana uwezo mdogo wa kufikiri ni hawa wawili hawa.
Huyu.
Nilishawaambia mimba sio ya kwenu.
We, ukimwona Kobe ameinama ujue anatunga sheria.
Huyu.
Mimba ya kwangu. Usibikishwe nao huyu.
Tena wewe ndio usiongee kabisa.
Tumuiteje mtoto?
Yaani wewe ndio kolo yaani wewe kolo la buku wewe, una lolote?
Tumuiteje mtoto akizaliwa? My God.
Muone kwanza, ni wanaweza kwa chumalia mageti.
Ni hebu kwani hawa mataira mwatolea wapi?
Eh.
Hivi mimi nashangaa mwanangu. Ah, wewe humwatoa wapi?
Ha.
Huyu Mode na huyu Chode.
Ha. Kumbe niwaambia mpaka majina yetu. Mimi Kinyambe, wewe ni nani?
Hivyo hivyo.
Bwana hebu tokeni msituletee wazimu hapa saa hizi. Mmeshasikia?
Ha.
Hapa mimba kashaambia mimba sio nini? Mimba
Sio ya kwenu.
Sio ya huyu. Eh.
Sio ya kwenu wote.
Ah, sikiliza.
Ha.
Haya, ondokeni.
Nikija kuzila sileti matumizi.
Kila siku nakula hela yako.
Bwana toka, nendeni nendeni.
Haya, kwani anamletea nini kwanza hapa? Unaleta kitu gani hapa?
Mama, mu unapata nao tabu. Jamani, hebu tutokeni si hapa.
Haya, ondokeni upesi.
Mwangalie huyu naye vipi kaa anaenda kupima kliniki. Hebu nenda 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 usituletee uchuzi hapa.
Upesi. Wewe mbona una adabu wewe?
Nendeni.
Mi tutaona.
Umuonyeshe nani wewe?
Amufahamu?
Saa hizi unatupeleka wewe chooni.
Tatizo amnifahamu ukoo wangu.
We, sikiliza.
Eh?
Unajua vipi?
Eh.
Sisi hapa inabidi ushirikiano.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Sikiliza, mimi na beef na wewe.
Ha.
Sikiliza.
Eh.
Hapa wakizaliwa mapacha.
Tunagawana.
Waone kwanza hao.
Hebu nenda,
Nenda huko, nendeni.
Ah.
msitujazie hizi hapa. Waone kwanza.
Acha hizo.
Nendeni huko.
Unatutia hata aibu.
Ah, mbona nyinyi mlikuwa mnakula chips zetu?
Eh,
Za nani?
Nani?
Nenda huko.
alikuwa analeta huyo.
Mama, tatizo huyu mwanao naye kazidi. Huyu kazidi akisikia anajua anapendwa sana. Kumbe wengine wanaita usafiri tu vile.
Na mimi nilikuwa nataka nishangae. Umewapata wapi wale wewe? Mimi nitaka nikuulize mwanangu, hivi kweli wale watu wakutuletea? Wale watu wenyewe wewe, basi na wewe mwehu. Kwa sababu ungekuwa na akili timamu usingewapata watu vituko kama wale, unatutia aibu mtaani kwa nini?
Sikiliza. Hii mimba ya kwangu au sio ya kwangu?
Usinipigie makelele bwana nini?
Sikiliza. Eh? Mwa. Mimba eh! My God. Umezamilia. Sikiliza. Hii mimba ya kwangu au si ya kwangu?
Sio ya kwako.
Kivipi?
Uelewi au? Mwenye mimba nadhani unamjua.
Ah ah, sikiliza. We. Sijatembea na wewe, sijalala na wewe.
Ilikuwa zamani, sio sasa hivi.
Sikiliza, hii mimba ya kwangu. Hii mimba ya kwangu.
Hivi wewe?
Sijawahi kufanya na wewe.
Ilikuwa zamani, sio sasa hivi.
Ha! Ha! Mimba ya kwangu. Hivyo hivyo. Kubali kataa. Mimba ya kwangu.
Leta mfuko wa kufungia.
Maduka yako mbali. Ah. Umeniacha nule. Umeniacha nule. Haina shida. Cha kwanza kabisa, umenikata kwenye kikao. Umenikana mbele ya watu. Umenielewa? Lakini haina shida. Kwani mimi nilie kwa sababu ya mapenzi mimi? Kwa nini mimi nilie kwa sababu ya mapenzi? Mapenzi ilikuwa kwa kina Diamond. Unalia kwa sababu ya mapenzi. Mimi siwezi kulia kwa sababu ya mapenzi. Hivyo hivyo. Nimelia kweli. Nimejisahau. Nimejisahau mimi nilie. Mimi nilie. Mimi tu mimi nilie. Hebu niangalie mimi nilie. Mimi nilie kweli. Mimi nilie kwa sababu ya mapenzi. Mimi nilie kwa sababu ya mapenzi. Mimi nilie kwa sababu ya mapenzi.
Nitafuta mimi nilie. Walilie. Nilie kwa sababu gani? Ile na hapa mimba ya kwangu. Au umedownload kwenye WhatsApp. Lakini mimba ya kwangu. Sitaweza kulia kwa sababu ya mapenzi. Nilie kwa sababu ya mapenzi. Nilie kwa sababu ya mapenzi mimi. Sitaweza kulia kwa sababu ya mapenzi.
Ah. Wewe. Unaenda mchezo eti? Ha. Ah. Ha. Ha. Wewe.
Ha.
Ai. Ha. Wewe. Ah. Ha. Unanitishia?
Hujaogopa?
Ah, wewe nimeogopa wapi? Nimeogopa kwa mbali, yaani kwa mbali sana.
Sikiliza.
Ah.
Kama umeogopa, muogope na mke wangu.
Ah. Ha.
Hivyo hivyo.
We subiri. Si haunijui wewe, tatizo langu wewe. Haunielewagi. Subiri sasa.
Ha! Ha! We, utaumia. Mami, pole.
Sasa wewe tatizo lako kusema wewe haunijui.
Ile sikiliza, achana na mke wangu, ile mimba ya kwangu.
Ha!
Usimfuate-fuate.
Wewe wa kwako mwanamke, mimi ya kwangu mimba.
Hivyo hivyo.
Mimi nilikuwa natembea naye.
We nitakufanyia kitu kibaya.
Nini? Ha?
Hivyo hivyo.
Ah, wewe. Kwa nikonyosha.
Oya.
Sasa ngoja ni.
Ngoja, hamna kuvuka.
Ha? Ha? Hamna kuvuka hapa? Ah, na wewe hamna kuvuka hapa.
Ah. Ah. Ah.
Ah.
We, mimi siogopi.
Ha?
Mwambie.
Unanifanya nini?
We,
Kuogota ogota mbavu zako. Eh, ngoja nikuogotee mbavu zako. Subiri. Alafu we una simu hapo nimpigie mama kusema angisikia nimekufa tu ajue nimefia hapa.
ninayo.
Umejaza king'amuzi cha kutosha.
Hii hapa.
Niulizie na bei ya hospitalini, watu angegombana imepanda, kama mtu angeumia imepanda bei ya matibabu. Eh, alo mama. Eh,
Afu mstaarabu.
nipo hapa ndio nimekutana na yule kajamaa kale, nimekutana naye hapa kajamaa kale kenye mtoto eti ya mtoto. Eti akamnitegea hapa eti anataka kuniua eti. Eh? Ah, siniue saizi, eti anataka kuniua saizi. Kuna sehemu mimi nilikuwa nafuata 200 yangu pale mbele, eti anataka niue kabla sijafika eti. Eh. Uliza na hospitalini kusema bei za matibabu ya mtu aliyemuumiza mtu ni shilingi ngapi? Ili angeniumiza hapa tu nijuage. Haya. Haya.
Sikili kaka.
Ah.
Mpigie mama Sobogani.
Mase
Tafuta namba mama Sobogani.
mama sebo gani?
Na mimi nimpe taarifa.
Ah. Eh, ya.
Kwa sababu lolote linaweza kutokea.
Alafu au nijui wewe.
Alo. Wewe si mwingine mama yako, tulie mimi niongee na mama. Alo mama. Sikiliza. Kuna huyu jamaa nimekutana naye, ananiambia eti Anasema eti mimba ya kwake na huku mimba ya kwangu.
Wewe.
Ah. Haina shida. We, ushauri wa mama.
Ha.
Kwa mimi nitakufanya mimba ile mimba ya kwangu sasa.
Wewe. Ah.
Nini?
Utaona. We cha kufanya naenda kukuvutia kwa mganga. Ningefika kwa mganga nasema mlete huyu. Picha yako sio ninayo.
Ha!
Eh.
Kweli.
Eh.
Haina shida.
Eh.
Lakini si tumeelewana, mamako hajaelewana na mama.
Hujaelewana? Hujaelewana. Wewe basi aoga wa kwako mtoto, mke wake mimi mtoto eti. Ah.
Tutapigia simu.
Utanikoma, ngoja nikutafute. Eh.
Wewe. Haina shida.
Ana bahati tu mimi sikujua kusema niko naye hapa. Ningejua tu mimi venye kusema alikuwa anapiga kelele hapa ningemuona tu hapa. Ah, singeondoka mimi huyu. Haya. Shauri yako. Eh. Nakwambia mimi safari hii sio giri tukigombana ni wake na kuumiza na magege humu.
Wa Eriki. Eriki.
Nani?
Ah, Eriki, Bili Blacks hapa.
Ah, bibi vipi?
Niambie nakuaje?
Fresh.
Poa vipi?
Haina noma.
Poa, mimi nimekufuata wewe unajua.
Kuhusu nini? Kivipi?
Wewe si umesema mke wako anakukataa kuhusu mimba?
Cha kwanza nimeongea na halmashauri yangu ya kichwa imenishauri siendi popote, siendi popote.
Sikia wewe una matatizo.
Imenishauri siendi popote.
Nisikilize, sikia basi nikwambie.
Nini?
Eriki, wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi, kuwa na akili, sawa? Hivi kwa maana wewe utabaki unabuluzwa buluzwa tu na wanawake mpaka lini?
Hivi sikiliza. Huyo mganga besti wako au ndugu yako?
Sikia, mganga sio ndugu yangu wala sio rafiki yangu. Ila mimi nataka nikusaidie kijana mwenzangu kwa sababu ulikuja ukinilalamikia, basi usije ukanilalamikia tena matatizo yako, sawa?
Sitaki.
Kinyambe kakuloga.
Kwanza sasa hivi na bifu kubwa. Umeelewa? Na watu na bifu kubwa kuhusu yule mimba, afu na mimba lazima nichukue iwe ya kwangu. Umeelewa?
Utachukua mimba kwa staili gani? Wakati wewe mtu wenyewe hapo tupo ulipo umelogwa. Kinyambe wewe kakuloga. Mimi nakwambiaje? Wewe si hutaki kwenda? Mimi naondoka, ila naamini utanitafuta tu.
Acha wewe, waganga wenyewe kuandika namba za simu kwenye mistimu wao, niende nikafanyeje?
Nakwambia utanitafuta. Haya.
Wewe vipi?
Wewe endelea tu kubaki.
Kwanza wamepigwa marufuku. Siku zote mimi ninachopinga, mimi napenda mwanamke aniweke hapa.
Yaani aniweke hapa. Mimi napenda mwanamke aniweke hapa.
Ushaharibikiwa kijana wewe.
Poa, haina noma.
Haya poa bwana, usiku mwema.
Nenda zako.
Nilikuwa nasindikiza mgeni.
Mimi bwana zipo. Wale machizi yani mimi zipo, lakini cha msingi na cha mfereji unavyo ukaona mimi kuja huku kuhusu mdogo wako mdogo wako mwenye nani yule. Sasa yule la msingi yule antafute bwana wake alionkampa kidude kile. Sasa la msingi na la mfereji yule antafute bwana wake alionkampa kidude kile. Akimpata nda basi unaniambia bwana huyu amempata, mimi ninachukua yule ninambeba yule mbio mbio nampeleka. Mimi bouncer ninamwacha pale. Umeona bwana? Ndio la msingi. Sasa mimi sina mambo mengi, kama unakwenda bwana nenda. Lakini kuna mgomo wa mabasi huko. Sasa si haya bwana, haya basi bwana.
Inshallah tutafika, nenda huyo. Ah, nashukuru mimi nitazifikisha salamu kwa mkubwa.
Haya. Salimie nani huyo jomba zaidi Kadewere wachoteka huyo.
Haya.
Mwambie mimi ninakalawira michuzi chini huku.
Shogangu nimekuja. Karibu.
Vijana wetu wapo ndani.
Wametoka wote. Wameenda kutembea.
Nangu nasikia
Kweli. Ya kusikia ndugu yangu. Mimba kubwa ile kila mtu anaijua inaonekana.
Kwa hiyo umechukua hatua gani basi?
Nichukue hatua gani? Kila nikimuuliza mwanangu. Mwanangu mzigo wa nani? Unafikiri ananielewa? Anavimba huyu. Hata simuelewi. Mimba inazidi kukua.
Hata kwa makofi.
Hiyo ndo sijajaribu. Na makofi naona tena tupigane.
Shoga yangu maisha magumu sasa hivi. Mzigo kama huyo na mambo mengi, kuna kusoma, kuna kulisha, kuna kila kitu. Shoga yangu na uchangamfu, maisha magumu dada, kuna kusoma dada, kuna kuumwa, kuna kula. Utafanya nini ndugu yangu? Na hali ngumu kama hii.
Hapa tu cha moto. Nitafanya nini wakati mhusika ule mzigo simjui?
Kwa vijana wajui kabisa hata kwa
Siwajui kabisa, siwajui sana, siwajui. Sasa unavyoniambia vijana alafu unanichanganya, ina maana wako wangapi?
Labda vijana wawili au mmoja.
Sijaona toka nzaliwa nyumba moja na vijana
Watatu. Sawa. Kuna vijana wako ndani
Mpangaji wangu
Umenisalimia sana vijana. Je, ongea na mwanao ampe.
Unakaa mkubwa.
Kubwa ya vipi tena?
Hivi huyu kijana unavyomuona humu ndani alivyokuwa mstaarabu, kijana ana heshima huyu. Mimi mama au dada zake. Leo hii kweli hata yeye mwenyewe ataanzaje unavyofikiria?
Kwa hiyo anataka ustaarabu au kujikwamua? Maana ule mzigo wako dada ule. Ule mzigo shoga yangu wako ule. Kuna kliniki mama, kuna za kiem mama na mihela kedekede mama, kuna gari mama. Shoga yangu anataka ustaarabu. Haya, sasa kukushauri. Uko na imani sana mimi kwa maisha haya.
Nashukuru kwa ushauri wako na nashukuru sana mdogo wangu kwa huruma, umenielewa? Kwani kwanza ngoja niulize, wewe hao vijana wenyewe unawajua? Maana unasisitiza tu.
Shoga yangu vijana ninawajua. Vijana wavuta bangi, hawana sehemu ya kulala, hawana kazi. Kama utawaona sasa hivi kama
Unasema kweli?
Pumbafu. Uje. Ningemuua mimi, ningemuua. Uniue mie kwa ajili ya msichana. We uniwezi. Uniweze mie kwenye msichana, uniweze mimi. Tena pumbafu sana. Tena ungetaka kuniua mie vizuri, usinifuate na ngumi. Niwekee sumu kwenye chakula. Pumbafu sana. Tena uweke kwa mbali, manake ukizidisha zinanidhuru. Ukija sasa unikute nalala ndani. Pumbafu sana. Sasa watakuwa wameenda wapi?
Hapa si ukweli hapa. Sasa sikiliza. Kwa sana. Alafu kwanza mimi naongea na wewe nini? Hapa tumekuja kuomba ushauri.
Ah.
Watuambie ukweli, mimba yangu au yako. Basi.
Mbona naelewa kusema ya kwangu?
Hivyo hivyo.
Eh. Alafu wewe. Hey.
Ila mimi na wewe hatupatani leo.
Ah, mimi na wewe siwezi kuja kuongea na wewe.
Na mimi siwezi kuongea na wewe. Kwani niongee na wewe ili iweje?
Yaani unajua siku ya kuja kukutana mimi na wewe utakuwa ni ugomvi sana.
Sina shobo.
Ningeja kuonana na wewe kabisa, nionane hivi pa na wewe.
Tena ikijulikana mimba yako.
Eh.
Ai! Utalia.
Ah.
Eh.
Ndani anataka kuongea na wewe, niongee mimi na wewe?
Acha shobo.
Uko tungi.
Wewe siletee shobo.
Wewe uko tungi nini?
Achana na mimi. Nakwambia hivi.
Ah.
Na kama mmo ndani mtoke, sisi tunataka tujue.
Eh, leo tuhakikishe.
Eh, hivyo hivyo.
Unajua kusema wewe ni rafiki yangu sana.
Mimi na bifu.
Wewe?
Ng'ata.
Mimi sije kuongea na wewe hata siku moja.
Sema tu nini?
Ah.
Mimba ndio inatusababisha.
Hapo itasababisha tukutane kutane. Mimi nilikuwa nasema kama wewe Mungu afanye tusikuje kukutana.
Sema ni ikikutana mimba yako na kunyonga.
Ha.
Eh.
Mimi nakung'olea meno pale na mwaga.
Haina shida. Tutarudi hata siku nyingine tujue tupate suluhisho.
Unaondoka?
Eh, hivyo hivyo.
Eh, na mimi naondoka, tusubiri peke yangu kwani mimba ya kwangu peke yangu.
Sitaki kuongea na mtu, sitaki kuongea na mtu.
Tangulia una panic sana hapa. Mbafu. Wewe. Tena nitakunyuka. We. Hey.
Isiye black. Black. Nielewe. Unaona huyu? Mimi na beef naye.
Ah. Mm.
Kuna mwanamke nimempa mimba, yeye anasema ya kwake na kwa ya kwangu.
We, tena nimempa muda mrefu yule.
Hivyo hivyo.
Ya ile mimba nimempa mwaka sijui 70 ile. Manake eti mimi nimetembea naye kutoka hapa hadi sokoni eti mimba ana.
Mm.
Si ya kwangu mimi niliyotembea naye.
Sasa utoke na demu hapa, utoke na msichana useme umempa mimba wakati mmetoka zenu nyumbani, alafu umeenda kumpeleka sokoni. Si unasindikiza tu mtu sokoni.
Eh.
Utajua aidha pengine sister yako je.
Ha.
Kaomba umsindikize sokoni na kwaje.
Yule nina uhakika nimetembea naye.
Una uhakika umetembea naye kimchango upi?
Akasema Kinyambe, nikasema abe, nikaitika kwa heshima. Mimi si ndio mtoto wa kiume, nikaitika abe kwa heshima.
Eh. Kwa eh.
Akasema nisindikize sokoni. Pale nikasema hapa pa kunisindikiza sokoni lazima ninatembea naye, nikatembea naye hadi sokoni.
Liongo.
Nimeenda naye hadi sokoni, akaninunulia na muhindi njiani. Nimempa ujauzito, eti anasema huyu ndio ya kwake.
Kwani mlikutana naye wapi?
Mimi nimekuja, akaniita akasema nisindikize sokoni, nikaenda naye hadi sokoni, eti nimetembea naye, nimempa ujauzito eti nakulanga mimi.
Ng'ata.
Sasa hayo mambo ya kishamba, kwa sababu kama nyinyi mke wenu au demu wenu au sio bwana, ni lazima ajulikane wa nani.
Eh.
Kama mlitembea naye bahati mbaya hamwezi kujua. Kwani mwanamke mwenyewe yuko wapi?
Sikiliza.
Yuko kwao.
Yuko kwao.
Yuko kwao.
Na ameshatukanwa, amenikanwa.
Sasa tukitaka kujua twende tukamwangalia huyo mwanamke mwenyewe ni nani.
Ah.
Kwa sababu mnaweza mkawa mnaongea tu huko, mmeshakaa mshafanya mambo yenu yani kijinga kijinga huko, mambo yani kidwanze dwanze, hapo hamjui kitu.
Ha, mimi nina uhakika manake hata tulivyomuuliza pale nikasema
Wewe ulikutana naye wapi?
Gesi.
Ulikutana naye guest. Na wewe
Mimi nimetembea naye hadi sokoni.
umetembea naye hadi sokoni?
Eh.
Kutembea naye kawaida au kutembea naye kivipi?
Tumetembea pale mguu kwa mguu hadi sokoni.
Mguu kwa mguu hadi sokoni.
Eh.
Sasa wewe hiyo mimba imekuwa wapi?
Ni ya kwangu kabisa.
Sasa kwako vipi wakati wewe umesema umetembea naye mpaka sokoni? Huyu mwenzako anasema alikutana naye guest. Je, wewe ulipokutana naye guest? Ulipokutana naye guest ilikuwa kuna nini? Ulifanya naye nini?
Tulilala kitandani hivi tukajifunika shuka.
Ili iweje kwa mfano?
Hatujifunika tu shuka afu tukaondoka.
Okay, na wewe mzee wangu, mzee baba.
Mimi akanikuta tukaonana hivi. Akasema Kinyambe nisindikize sokoni. Pale pale. Nikasema hapa lazima nitembee naye hadi sokoni. Fika naye sokoni tu. Nikasikia kusema kwenye wiki moja hiyo hiyo tena ana mimba, akasema hiyo ndio ya kwangu hiyo.
Sasa hapo kitu kimoja. Wewe umetembea naye, umeenda naye sokoni.
Vibaya sana.
Not a problem, yani sio tatizo. Na wewe pia unadai umekutana naye kimchongo gani?
Yes.
Umekutana naye guest. Je, alikuwa mfua mashuka au alikuwa ni aje kulala United?
Mimi nilimwambia tu tulale hivi. Tulale hivi.
Ndio mkalala hivyo. Sasa huyo mtoto, yaani hiyo mimba imepatikana vipi?
Si unajua nikwambie kitu. Si unajua pomboleo.
Yeah.
Tulilala tukajifunika hivi. Alafu tukaamka.
Lakini hamkufanya kitu chochote cha ajabu, yani tofauti.
Kitu gani sasa tumefanya tu?
Kwa hiyo mlilala tu.
Ana mimba yangu.
Kwa hiyo na mimba yako na wewe?
Hivi unaelewa kusema damu haipotei? Neja, unaelewa kusema damu haipotei?
Ni haipotei.
Haipotei, damu haipotei. Yaani angezaliwa kabisa yule mtoto utaona.
Sikiliza, alafu nikwambie blaza. Tumeafikiana, hatujafikiana. Wakitoka mapacha tunagawana.
Tunagawana.
Alafu majina tunawahitaji nani?
Sunche na Kapete.
Sasa fanyeni kitu kimoja.
Yeah.
Cha msingi ni kwamba sisi tunataka tumjue huyo mwanamke mnaomzungumzia ni kwanza ni mwanamke wa aina gani. Kwanza tumjue.
Sorry.
Alafu tutakaa pale tutamuuliza mwenyewe, yeye ndo atasema inaje. Maana mmekuja hapa kunishtakia mimi lakini mimi sielewi.
Yaani lazima atasema wa kwangu mtoto.
Nyinyi mmekuja siwezi kusema wa kwako au wa kwako wewe.
Tamsomesha boarding.
Nasikia bwana Kinyambe.
Ha?
Tamsomesha boarding.
Ha?
Utamsomesha boarding?
Akizaliwa boarding.
Sasa lazima tukae naye kwanza ili tujue.
Ha?
Lazima kwanza tukae naye kwanza huyo mwanamke tumjue. Ni vipi? Yuko wapi kwani wewe mwanamke mwenyewe?
Yuko kwake hapo, hapo
Yuko kwake?
Wow.
ng'ambo.
Yuko ng'ambo.
Eh.
Sasa katika nyinyi wote wawili, wote mnasema huyu, wewe unasema umelala naye, wewe umetembea naye sijui wapi, na huyu naye umetembea naye wapi?
Eh. Sana, sana nimetembea naye
Anakaa wapi?
Si kwao hapo chini.
Hapo chini.
hapo ng'ambo hapo. Eh.
Basi twendeni.
Karibu na kwa mzee mmoja anamuita Ulasa.
Twende.
No.
Ucheze na mimi. Pale ndo nahakikisha sasa kusema huyu mtoto ni wa Kinyambe.
Na mtoto akiwa na mafanikio akusaidie mtoto wangu mimi.
Hapa ndo sehemu yenyewe.
Hey!
Ah, ndo yupo.
Unafikiri mchezo?
Tuone. Bwana njoo huku kuna some problems.
Wewe mwite shemeji yako.
Hebu tuotewe shemeji tumuone bwana.
Tina. Ah, mandondo chako ashafika.
Oho.
Mimi ndio anakuja ni
Wewe tuone.
Tina.
bibi wangu.
Toka mandondo chako ameshakuja.
Kwani hapa ndo ile sehemu mlikuwa mnasema?
Ndio hapa.
Hivyo.
Ndio hapa? We. Wow, please, don't believe this.
Ha.
My. Hapa si nyumbani kwa mama la mama.
Ha.
Jamani.
Ha.
Hii ndio huyo mliokuwa mnamzungumzia.
Ndio huyu bibi wangu.
Sasa huyu mbona mimi ni mke wangu mimi?
Ha.
Hii na hii mimba ni ya kwangu mimi.
Mama. Ha.
Hebu subiri kwanza.
Sasa imekuwaje tena?
Bwana, subiri kwanza. Umerudi?
Jamani, na siku kama mbili tatu hapa lakini nikakukimbia kiaina.
Ha.
Tabia yako mbaya. Naja nipigia
Bana.
Ha.
simu.
Usijali bana. Nimekutana na hao vijana walikuwa wanazungumza kwamba eti wewe ni mtu wao.
Eh.
Mtu wao yani mmefanya naye mambo fulani ni aje aje.
Unaachana nao.
Sasa nyinyi kitu kimoja, kumbe ni huyu. Ndio huyu. Sasa huyu mmempa mimba wapi wakati mimi mke wangu mimi?
Kuna ukusema.
Ah, mmenihadisia vizuri, kumbe marafiki zangu sio wema.
Lakini sio mbaya uko.
Lakini mmenisaidia sababu kumbe ulikuwa umemuonga wewe, ulikuwa unamuonga huyu mahela na wewe ulikuwa unatoa toa Mingi sana kumpeleka zake huko akafanya kazi zake.
Eh.
Kwa hiyo ina maana
Na hela nilikuwa napata mimi na yeye mwenyewe mlikuwa mnamsaidia. Kwa hiyo hapo na uhakika kabisa hapa mambo yapo.
Ah.
ndio maana ulikuwa unatukataa.
Kumbe ulikuwa na uhakika na mtu wako eti?
Asanteni sana.
Ila
Sasa kumbe mmekaa hivyo bwana.
Bwana, twende ndani bwana, achana naye.
Mambo.
ila damu hili.
Ondoka ndani bwana kweli ni.
Hamna tatizo Nature. Nature hamna tatizo.
Haya. Wewe ni makini bwana.
Damu haijaenda mbali brother.
Haina shida.
Poa, lakini kumbuka damu haipotei.
Hao mandondosha leo mmejulikana. Aya, nendeni tena. Mshajua mtoto sio kwenu. Nendeni mandondocha hao.
Pumbafu.
Nendeni huko Sunche na Kapeto.
Sikiliza. Akili damu
Haziendi mbali.
haipotei.
Haipotei. Ha. Ndio naingia ndani alafu. Hamna tatizo brother. Damu haipotei.
Ah, nendeni tena, nendeni. Simshajua kama mtoto sio wa kwenu. Nendeni hao mandondocha.
Pumbafu.
Hamna lolote, mnazuga tu hapo.
Tuligombana.
Aibu hiyo.
Tuligombana.
Niko pala ndugu yangu.
Tuligombana.
Oh my God.